Baba, si sigara ya pole pole sana.
Stolowei ndo maisha yake.
Nyinyi si ndio mnafundisha mimi maneno ya kufuruta hiyo sigara. Nilikuwa nafuruta uhuru wangu, mkasema tupa kule. Kamata hii. Leo nasema sitorowe hii. Hapa.
Binadamu kwa siku anapumua lita 20 ya pumzi. Kwa hiyo inachotakiwa wewe uwe unafanya mazoezi ya pumzi, alafu na vile vile uwe unakunywa maji kwa wingi. Yaani vipofu wote walitakiwa wanywe hii maji, drinking water. Pole.
Asante, kamata sigara.
Oh, ujue au
Hamna ile.
acha mambo yako ni chupa hii ya nini kwani? Ah, si maji.
Kitu ambaye nikula naye we. Unipa mtu mwingine naye weke kwa mdomo wake.
Wewe
Naye kule naye. Wewe ni matatizo hiyo.
mbona umechukua sigara ya mtu?
Hapa kwa mbele hapa makate inachomana. Kama ugonjwa inapita, haiwezi kupita kwa sababu sigara inachomana, inachomana, inachoma ile ugonjwa haipiti.
Unaona moto upo juu, chini huko hamna moto. Kwa hiyo wewe la huyu umekubali, mimi unaniambia nakuambukiza. Yaani unaleta, acha ushamba.
Sio hiyo. Maji yako. Mkono wako bwana.
Utakufa na kitanzi baya mwenyewe, mbona roho mzuri.
Na sikuji kwa kichwa yenu tena hapa.
Jiangalie sana maisha yako. Yaani haya anafupisha maisha.
Kunywa maji yako mwenyewe tuone.
Sawa, na msirudie tena. Sigara mnagongea glasi mnakataa. Nyie vipi? Washamba nyinyi.